News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, mimi ni Brownie Kasamalu Casanova Kasamalo underscore. That is my name kupitia picha yangu ya Instagram unaweza kunifollow. Kwa leo ni Ramadhani, tuko sisi kama Bongo Trendy tunakutakia Ramadhani iliyokuwa njema kabisa. Moja kwa moja tuko maeneo ya Konde Gang Music Worldwide, yani Konde HQ. Niko na Almasi Mzembele, of course ni miongoni mwa maneja wakubwa kutokea hapa ndani ya Konde Music Worldwide. Niko napiga story mbili tatu, au sio bwana Mzembele, mambo vipi?
Bwana poa mwanangu.
Shwari.
Shwari, niambie.
Kama Ramadhani imeingia mzee wangu, cha ngapi leo? Cha pili au cha kwanza kama mimi?
Leo cha kwanza leo.
Cha kwanza. So far mzee wangu, kwanza hongera, familia inakuwa kubwa sana Konde Gang sasa hivi.
Yeah, tunashukuru.
Tumemwona Angela amejiunga katika team, lakini pia kuna Chidne na Kili bado wako jikoni wanaandaa chakula cha Tanzania. Sasa hivi unamzungumzaje kama manager? Unamzungumzaje kwanza Angela?
Angela nafikiri ni moja wa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwa sasa. Ukiangalia top 5 ya au top 3 ya wasanii wanaofanya vizuri kwa sasa, Angela ni mmoja wapo. Kwa hiyo niseme ni mafanikio mazuri na ya muda mfupi.
Mafanikio mazuri na ya muda mfupi. Toka Angela ingie tunafahamu katoa ngoma kama yuko na Harmonize. Nafikiri mapokeo ni yale ambayo mlikuwa mnatarajia, mapokeo yamekuwa makubwa zaidi.
Matarajio yamekuwa mara mbili zaidi ya tulichokuwa tunakifikiria. Kwa sababu nafikiri ndio nyimbo ambayo inafanya vizuri kwa sasa kuliko nyimbo zote sasa hivi, iwe YouTube au kwenye platform nyingine zote. Na ukizungumzia kwenye media za ndani zinapiga sana.
Tunafahamu Angela kati anakuja mara ya kwanza, kuna baadhi ya watu walimchukulia as negative kwamba anaimba sawa, lakini bado ushaelewa, lakini kuna watu pia wakaanza kumpongeza kwamba anaimba. Hizi comment za pande mbili hizi mlikuwa kama management mnazipokeaje pokeaje, hasa hizi comment zikiwa katika njia ya chanya, yani wale watu ambao kwa sana negative?
Huwezi kuzuia watu kuongea. Na siku zote hakuna anayependwa na mtu yeyote. Waswahili wao wana msemo wao mmoja, wanasema nabii akubaliki nyumbani. Kwa hiyo sisi mpaka tunamchukua Angela tayari tunaona kuna kitu ndani yake na sio kitu kidogo. Unajua Angela msanii ndo, yani ni msanii mchanga ndo kaanza, lakini unaona anavyoweza kuimba nyimbo za Kiingereza nini, unaona wimbo wake huu ambao umetoa kama nani ulivyo na alipo alichokifanya pale. Maana pale huwezi kusema Konde kamfunika Angela. Yani unaona kabisa yani kwamba ni kama msanii fulani mkubwa, yani wameenda, umeelewa? Kama wameenda sawa kwenye nani yao. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu kwa upande wetu sisi Konde Gang kwa kumpata msanii mkali kama Angela.
Mmetusurprise bwana, ngoma zimetoka mbili ghafla papa vibaya hayakuhusu, zilikuwa katika plan
Unajua vitu vingine ni kuacha viflow vyenyewe. Yani kuna mambo yanafanyika kwa wakati huo huo, kwa wakati. Yani kikitokea jambo unaweza ukakifanya kupitia, kama ilivyotokea msiba wa mzee wetu marehemu Mzee Magufuli,
Magufuli.
Tuliachia ngoma kwa ajili yake. Ni tukio la ghafla tu kwamba limejitokeza kwa hata haya yanayoendelea ukiona labda chochote kimefanyika, yani ni katika mtiririko huo huo. Kwa vitu vingine tuviache tu viflow vyenyewe, maisha yaendelee.
Mna jopo la sheria ambalo linafanya kazi sasa hivi, nyinyi hamtaki kuongea kabisa
Konde Gang hatuna maneno mengi sana, ila ni action tu. Sisi tunafanya kazi. Ndio maana niliandika post kwenye post yangu Instagram kwamba watu, yani mtu shabiki atupe nafasi sisi kutusikiliza na kutufuatilia. Aangalie aweze kugundua tofauti ya sisi na wao. Nafikiri niishie tu hapo, watu watakuwa kwa mwenye akili atakuwa ameelewa namaanisha nini.
tofauti kati ya Konde Gang
Aweze kugundua tofauti ya sisi na wao.
na WCB.
Sisi na wao. Ili aweze kugundua au kuona tofauti ya sisi na wao. Nikisema niishie hapo.
So kwa hiyo nyinyi mkaamua kwamba ili jambo bora mfanye kimya kimya, bora wanasheria wenu wafanye kazi.
Yeah, iko hivyo. Wanasheria wetu wako wanaandaa mazingira ya kuwapeleka watu kunakostahili, kwa sababu unapoamua kumvisha mtu ubaya lazima uwe una ushahidi, una evidence zote ili uweze kuwa salama. Lakini tu kama utaamua tu kumvisha mtu ubaya kwa chuki zako tu mwenyewe binafsi, utarajie kupata kile ambacho wewe umekifanya. Yani utapata sijui malipo kutokana na kile ambacho umekifanya.
Kwa hiyo iko hivyo. Watu wasubirie tu.
Okay. Kuna swali ambalo ninalo hapa kuhusu Ibra. Watu wamesema Ibra ni mapema sana kuingia katika mtiti ambao upo sasa hivi. Unalizungumziaje hiki Mzembele?
Sasa uko nyumbani. Wamekuja watu wameleta vurugu. Wamempiga baba yako au wanataka kumpiga baba yako. Wewe ufanyeje? Upo nyumbani wamekuja watu wanataka kumpiga baba yako, unafanyaje?
Lazima uingilie.
Nafikiri kwa mtu yote mwenye akili timamu lazima utafikiria kufanya jambo, kwa sababu huwezi kumwacha tu babako anapigwa, anaonewa, wewe upo umekaa tu.
So as management pia mnaona ni sahihi kabisa swala hilo.
Unajua ndio maana mwanzo nimesema kuna swali moja umeniuliza nikakwambia acha vitu vingine vi flow vyenyewe. Nikawa namaanisha kwamba kila kinachotokea kinakuja kwa sababu na kwa maana. Kwa kama kuna sitofahamu yoyote imetokea alafu kati yetu akafanya, unaelewa? Akaamua naye kufanya kama wale ambao wamefanya wengine. Soko la muziki haijalishi unamuongelea mtu kwa mabaya au mazuri. Unapomuongelea mtu hiyo kwa ubaya au mazuri, unampa mileage. Yaani unamfanya aendelee kusikika, aongelewe, unamfanya aendelee kuwa kwenye midomo ya watu. Hiyo ni sehemu ya promotion. Kwangu mimi binafsi, kwa sababu mimi niko kwenye game kitambo, najua sana mambo. Na kwangu mimi binafsi naichukulia tu kama ni sehemu ya promotion. Ni sehemu ya kumfanya msanii wetu aendelee kuwa kwenye soko. Kwa mimi sioni kama ni nani, kwa sababu sijaona jambo baya sana ambalo linaweza kutusababisha sisi kutuharibia image yetu. Yaani kutuharibia sura yetu ya Konde Gang. Sijaona baya ambalo labda mkurugenzi wetu Hamo kalifanya. Sijaona mpaka hapa. Kwa sababu kama angevua nguo hadharani akatembea uchi, hapo hata interview yako nisingeikubali. Yaani nisingetaka wewe uje unifanyie mimi interview kwa sababu najua ungetaka kuniuliza swali kama hilo. Lakini kama kuna mtu tu anaamua kushoot video au kuchukua clip anaunganisha sura ya mkurugenzi wetu na clip nyingine wameokota wametoa huko sio kwenye platform za kuuza ngono, wanamuunganisha wataka kusema ndio yeye. Sasa mimi nisemeje? Mimi niseme tu mpaka hapa tunawashukuru sana wanaofanya hayo mambo kwa sababu ni sehemu ya kumfanya msanii wetu aendelee kuwa sokoni. Ni sehemu ya promotion tu kwangu mimi, ndio ninachochukulia hivi.
Na hashtag inasemekana inatamkwa kwamba tokomeza chuki. Hizi timu mbili mna chuki ndani yenu?
Konde Gang hatuna chuki na mtu. Sisi tuko sawa, hatuna chuki na mtu yeyote. Konde Gang tuko vizuri. Kama kuna mtu ana chuki na sisi ni yeye au wao. Sisi hatuna chuki na mtu yeyote.
Mna chuki na mtu yote?
Sisi tunafanya yetu.
Mzembele, kwa hiyo ni 100% kwamba zile video pengine huenda kawa zimeunganishwa kwa kinavyoonekana.
Sasa kama utachukua video fulani ya sura ya mtu alafu na nyingine ambayo haina sura ya mtu kwa sababu tu labda isio iko vipi vipi ukaunganisha hivyo. Lakini hiyo video ambayo wao wanasema chafu haimuonyeshi mtu wake, haimuonyeshi sura ya huyo mtu ambaye wana nani. Lakini kama tungeona na sura yake tungejua ni yeye. Lakini sasa mtu unachukua huko kwenye platform za kuuza nani za ngono, unakuja kuunganisha na sura ya mtu mwingine video tofauti. Sasa si nani? Si ni utoto huo? Niseme tu sio yeye.
So Harmonize.
Na nisisitize pia, Konde Gang hatuna chuki na mtu. Sisi tunafanya yetu, sisi tunafanya mziki ndio silaha yetu. Tunataka wao tushindane kwenye mziki, lakini sio chuki za mtaani au kwenye social media. Ushanielewa mpaka hapo? Tuache mziki uongee, lakini sio haya mambo ambayo mengine yanaendelea. Tufanye mziki ndio iwe silaha yetu. Tupigane kwa kuingia studio, unaingia studio, waingie, si tuingie, wao waingie, si tuingie, tukutane YouTube basi.
Kuna kitu nimekisikia katika ngoma ya Ibra kwamba hata YouTube zetu mnavyochezea sisi tunaona. YouTube zenu zinachezewa Mzembele.
Kuna sintofahamu ya aina hiyo imetokea mara nyingi hasa kwenye akaunti ya huyo Ibra. Sasa naomba nisilizungumzie sana hili kwa sababu ni kama tumelimaliza, kwa sababu sisi sio kama ambavyo wanatujua wao, sisi ni zaidi yao. Kwa hiyo tuna akili, tunauelewa, tunafahamu nini tunachokifanya. YouTube ya Ibra iko vizuri. Nafikiri Ibra ni mmoja wa wasanii ambao wako nani YouTube yao iko vizuri na iko, nafikiri ngoma yake iko namba 3 4 mpaka sasa nadhani. Kitu kama hicho.
Cha mwisho labda cha kumalizia hapa cha kuambia mashabiki kuhusu ili sekeseke, as you know, kama nyinyi Konde Gang mmejipanga vipi na ili sekeseke ambalo watu wanashukulia katika mitandao ya kijamii na watu ambao wanamchukulia pia as negative Harmonize?
Mimi niseme tu kwa mashabiki wetu wa Konde Gang, tunaomba wasiache, wasichoke kuendelea kutusapoti kama Konde Gang. Tumetoa ngoma nyingi mpya, tunaomba support yao sana, ngoma zetu zifike namba 1, lakini sio namba 1 tu, tunahitaji views wa kutosha, na wasichoke kuendelea kutusupport. Jambo jingine na la mwisho ni kwamba sisi kwetu kazi tu, na kazi yetu ni mziki. Kwa sisi tunafanya kazi tu ya mziki, majungu tunawaachia wao. Na niseme tu pia kwamba yote haya yanayoendelea msingi wake ni chuki, msingi wake ni kutaka kumshusha mtu, msingi wake ni kutaka kuona mtu hafanikiwi, mtu anaharibikiwa. Kwa sababu ni hivyo, na tunajua na tayari tunaona kuna kikundi cha watu kama wameungana, timu ya mpira, familia, ukoo, baba, mama, sio na watoto na chawa kibao, wanataka kutuchafua. Sisi kwetu sisi hatuwezi, kwa sababu sisi tukiamua kufanya hao wanafanya wao, tutakimbiana huko kwenye mitandao. Mimi sitaki niingie sana huko, lakini tu niseme tu kwamba tunahitaji support ya kila mmoja. Tunahitaji kuendelea hapa tu, kutoka hapa tulipo tuende mbele zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika ni sehemu nzuri, lakini tunaomba support yao zaidi, na haya mengine wayache yapite. Sisi tunaendelea na yetu, na tunafanya muziki kama ndio silaha yetu. Hatuna mambo ya kubishana kwa vitu vya kijinga kama
Huyu jamaa bwana akaanza kazi katika miaka ya nyuma nyuma kidogo, naweza kusema ni mkongwe, lakini pia anazijua fitina zote za upande wa kulia na upande wa kushoto, yani ni njia na kunguru. Utakapomtaka akae atakaa hapo hapo. Mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name kupitia picha yangu ya Instagram, hand of the camera iko Mnyamwezi kabisa, my bro, my brother kabisa, mtu noma na nusu. Leo hajafunga lakini anaitwa Patrick Patricinho. This is how we do it. Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.